Tunaendelea kunesa nesa, tunaendelea kudunda dunda ndani ya Benjamin Mkapa. Hey,
Lakini safari hii hakuna baridi kileleni, kileleni wako Simba.
Unajua siku zote mtoto bwana ukiwa ndani ya nyumba sio muda wote wewe unamfungia ndani tu. Kidogo hata yeye mwenyewe umwache hata nje apunge punge upepo huko. Maana ndani bwana kuna joto bwana. Kwa hiyo tumemwacha huyu mtoto aendelee kuning'inia huko juu, lakini kimwangalia huko juu aliko, mimi naona kaning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo, kwa sababu huwezi kuning'inia kwenye kamba kwa kuongoza ligi kwa pointi ya goli moja. Yaani mimi maskini, yani hata leo hii, yani nilikuwa nampiga kabisa huyu sungusungu kutoka Mlandizi, nilikuwa nampiga hata goli 5. Lakini sasa kila nikigeuka naona Waarabu mchongo, kila nikigeuka naona Waarabu mchongo. Kwa sababu sisi tuna mechi ya umuhimu siku ya Jumamosi, tena muhimu kweli kweli. Nyenye mnajua bana, klabu bingwa. Na ndio maana sasa hivi Yanga sasa hivi kwenye ligi kuu huku tunapelekea ule mpira wa taratibu yako kwenye michuano ya klabu bingwa, tunapelekea pira linaitwa parakatakatumba. Sasa tungesema tumpelekee Masaubu ile pira parakatakatumba, Waarabu mchongo walikuwa wengi hapa, wangeweza kuchukua zile video, wangewapelekea wapinzani, mwisho wa siku wangeifanyia kazi. Jumamosi wale Waarabu wangekuja kutusumbua na Waarabu mchongo. Na ndio maana siku ya leo unaona hata mapigo tulibadilisha kabisa. Mapigo leo sasa hivi alikwenda kifeitoto kifeitoto, leo ikukwenda kimayele mayele. Mayele nikawa namuuliza blaza, mbona utetema? Akamwambia doze doze, mimi na hamu ya mipira ya kafu. Nikamwambia lini? Akamwambia doze doze siku ya Jumamosi, pedeshe wako nakotaga venyewe kunyavu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba siku ya Jumamosi Mwarabu yule na Mwarabu huyu mchongo ambaye alikuwa anataka achukue video kumpelekea Mwarabu mwenzie wameshindwa na walegee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajui Mayele anapigaje pigaje. Kwa hiyo walivyomuona ni feitoto tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri, kwamba tunaweza tukabadilisha mapigo muda wote. Kama unaona kipindi cha kwanza huyu toto kanisumbua kweli kweli, lakini kipindi cha pili unaona nilivyomgaragaza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza nime hawa watoto wa sasa hivi hawa unavomnyosha uji unamwekea katuni ndio anakunywa uji, ndio watoto wa sasa. Lakini sasa ukiona mtoto yule umemwekea katuni, lakini uji bado hanywi, unambadilisha minyweo ya uji sasa. Unamziba pua alafu unamwambia achague kunywa uji na kufa bora nini? Kwa hiyo mtoto achague mwenyewe. Kwa hiyo nimemziba pua Masaubu ile, kachagua kunywa uji, kaogopa kufa. Kwa hiyo mechi imegewa, wazungu wanakuambia game is over, mechi maisha. Huyu sungusungu kashaondoka Mlandizi na mimi ndo naondoka zangu Majoe kule na kwenda kujiwinda. Tukirudi tunakuja na mapigo ya parakatakatumba tofauti kabisa. Unaona jinsi gani Mwarabu tutakavyokuja kumgaragaza siku ya Jumamosi hapa.
Bwana, umeongea sana, sawa. Lakini maneno mengi, vitendo vinakuwa ni vichache sana. Mlisema mtaongoza ligi. Simba msimu mlisema hatokaa kileleni. Lakini mpaka sasa hivi Simba iko pale juu. Na Simba wana bonge moja la kocha.
Wana bonge Sasa bonge la kocha au bonge mwili?
moja la kocha.
Hapo ndo sijakuelewa. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna bonge la kocha alafu kuna bonge mwili. Kwa hiyo pale mali pale hamna kocha bali kuna bonge la mwili. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea hata na wale nani wale. Wakwambia Matola kilichobakia pale ni nyama tu, lakini kilo zimepungua. Nikauliza kwa sababu gani? Akaambia anatoka Coast pale alikuwa na kilo 200. Wamekuja kumpima juzi na kilo na 45.
Matola Mgunda.
Sijui Mgunda. No wote na mwingine yule naye Matola na Yesu umo umo. Kwa hiyo eleweki sasa. Matola na yule nani kocha mkuu, maana hao wote wako kwenye benchi pale. Kwa hiyo hawaeleweki sasa. Kwa sababu tunaona wale makocha kitimuliwa kiguduliwa, tunaona nabaki huyu Matola huyu. Sasa tunaona yule kaletwa Matola bado yupo, huyu ndo mzizi huyu. Kwa hiyo sasa sisi siku ya tarehe 28 tunakuja kwa mapigo aina mbili. Tunakuja kumpiga yule ananingunia kwenye kamba kwa nikia nguo, tunampiga na Mgunda ambaye tunajua kabisa tukimtandika siku hiyo wanamgudu yule ambaye anarudi kule Coast. Kule Coast akienda kesi naza kuunguruma kwamba wataifungua kesi, watakwenda kwenye kitabu wataangalia mtoto wao Mgunda akata anatoka Coast alikuwa na kilo 200, kwa nini arudi na kilo 45 na point point? Hapo kesi itakaanza kuunguruma hapo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kumbe hili sofa, unajua mtoto wangu huyu muda msimu uliopita muda wote alikuwa kakalia stuli tu kigoda, stuli kigoda mpaka alikonda, yani kaa kama paka yule alokosa maziwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani safari hii yeye mwenyewe sasa hivi sofa lile kanesa nesa, lakini sofa lenyewe naona kaka upande namna hii kwamba muda wowote mwenye sofa anakuja na mpigi ambaye na mgudu ambaye nabeba sofa langu. Kwa hiyo nimemwacha na hicho kipointi chake cha kimoja, hicho kigoli moja cha kuning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Acha twende mpaka hiyo tarehe 23 akiwa ananing'inia hivyo hivyo kwenye kamba kuanikia nguo, nende nikamgudue vizuri tarehe 23.
Hapo mwambie sasa.
Kwanza tunaona yeye mwenyewe. Yaani huyu mwili Simba ila moyoni Yanga huyu. Yeye mwenyewe kashindwa kulala, kaja kumwangalia Mayele. Yaani ndo hao Mwarabu mchongo naokuambia mimi, hao ndo Mwarabu mchongo. Na ndo maana tumebadilisha mapigo, tujampelekea pila parakatakatumba kwa sababu ya hawa angeweza kuchukua video na kuwapelekea Waarabu. Sasa hawa Waarabu mchongo tunataka siku ya Jumamosi waje kwa wingi na vijola vyao hivi hivi hawa simbilisi, tunamkuja kumguga yule Mwarabu yule, wana kawimbo kao kama anakuambia waamini macho yao, tutakuwa tunarudishia nyimbo wanakodoa macho kodo kodo hawa hapa hawa. Eh bwana, nendeni mkampokee yule Mwarabu, nyoa Mwarabu mchongo. Welcome Jumamosi.
Tuje tuwagaragaze na nyie.
Mwambie.
Amesema kwamba siku ya Jumamosi anashinda, nitakuwa sishabiki mimi mpira tena. Akishinda mimi sishabiki mpira tena. Na Jumamosi akishinda mimi nampa 100,000. Na anatoka hapa mpaka nyumbani kwake, mimi nitampeleka kwa gari yangu. Yeah.
Umesikia kitonga hicho?
Kitonga hicho ndugu yangu.
Unajua mambo haya kuandikishana mdomoni mimi wasi hataki. Unajua vigezo na masharti vinasema, serikali inasema mambo ya kuandikishana mdomoni hayatakiwi.
Na umesikia mheshimiwa? Umesikia bro?
Kinachotakiwa twende staki nani pale pa Oysterbay nani wale hapo wapi hapo. Hapo wapi hapo? Kituo cha polisi cha wapi cha Ng'ombe.
Umesikia bro?
Twende tukaandikishane na muhuri ugongwe kwamba nikimkanyaga tarehe ngapi? Anasema tarehe 8. Nikimpiga yule Mwarabu, akinifunga Mwarabu mimi huyo hiyo 100,000 mimi naitaka. Mimi huyu tarehe kwanza ya tarehe 8 hatakuja. Mimi namjua huyu.
Umesikia bro? Mimi tarehe 8 nakuja. Umesikia eh? Na ikishinda mimi hata sasa hivi akitaka tuende pale Chang'ombe, akitaka tuende Oysterbay, kituo chochote tuende, mimi niko tayari. Tukaandikishiana na muda tutagongwa.
Unakufa Jumamosi, unakufa.
Anakufa. Yes.
Na ndio maana tumewaambia wazungu wanasema welcome Benjamin Mkapa, Waswahili tunasema karibu Benjamin Mkapa, Wahe tunasema use kwa Mkapa wose tukudufule. Kwa hiyo namwambia siku ya Jumamosi aje tunapiga Mwarabu mchongo huyu, nakwambia siku ya Jumamosi.
Mimi Jumamosi nakuja na nakuja kuangalia Waarabu na uhakika anashinda Mwarabu.
Mwarabu.
Nilishakubeba lakini ubebeki.
Nani umembeba wewe?
Acha niende mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe una mgongo kibiongo, mbebe nani?
Nani? Mimi nilishakubeba, acha niondoke mwenyewe.
Wewe mwenyewe una mgongo kibiongo.
Mimi nakwenda. Hiyo ndio bye bye hapa.
Eh bwana, sasa sikiliza. Eh bwana, mechi ya Jumamosi yeye mwenyewe sio atakuwa anazurura na nani, mimi nakuja kumgudua yule Mwarabu yule. Mimi nakuja kumaliza mechi yangu hapa hapa. Sasa tutaona sasa baada ya mechi tunaenda kukutana kwenye mechi hii ya watani wa jadi. Tutajua sasa nani ataendelea kupanda ndege na nani atapanda matembele, nani atapanda ndege na nani atapanda vimbinyiko pale Mbezi. Eh bwana, huyu atakuwa anapanda vimbinyiko Mbezi.
Haina shida.
Tutaona sasa baada ya tarehe 8.
Sawa. Haina shida, haina shida. Ni papatu papatu sijaona.
Wewe game kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Yanga ameshindwa kupata ushindi, lakini kipindi cha pili ameweza kupata magoli. Kwako kwa tathmini fupi, mechi kwako ilikuwa vipi?
Mechi ilikuwa vizuri, ujue Ruvu Shooting mpaka wana pointi 9. Kwa hiyo walikuja uwanjani wao wako juu. Kwa hiyo formasi yao imecheza vizuri. Sema ndio haikuwa bahati yao leo.
Ndio kwa bahati yao.
Yeah.
Kwako ushindi unaongelea vipi?
Sasa unauliza kwenye kushinda ushindi kwa Yanga rafiki yangu. Sasa kama tunashinda mechi za kimataifa na unakuja kulinganisha na mimi sungusungu nani wa Mlandizi huyu. Mimi nilijua Ruvu Shooting leo hawezi kutoka na sio Ruvu Shooting mgambo wa Mlandizi. Sasa anatokaje kwa mfano? Na wakati mimi nataka pointi 3, anatokaje kwa mfano? Hata kama huyo anaye kwanza sisi tuna mechi za muhimu za klabu bingwa. Sasa ningempigia lile pila la kimataifa mpinzani wetu Mwarabu mchongo huyu hapa, angeichukua video angempelekea mpinzani. Unajua Mwarabu mchongo wapo Dar es Salaam, wapo kwa wingi hapa. Kwa hiyo sasa tumecheza yani ile kutafuta pointi 3 ili mradi na ndio unakuta hata wafungaji wa leo wamekuwa tofauti. Na ndio watu wanauliza mbona Mayele hajatetema? Jamani, Mayele na kazi yake kunyakua mipira ya kafu. Sasa kama uamini, subiri Jumamosi uone wanavyo akutaga wenyewe kunyavu. Yani Mayele Jumamosi anaondoka na mpira mmoja. Waamini usiamini. Kwa mazamira sasa ni klabu bingwa huku kwenye ligi kuu tushavunja rekodi huku. Yani huyu sasa hivi anatafuta rekodi nilovunja mimi na hawezi kuipata hata siku moja, na ndio maana hata yeye mwenyewe kashindwa kulala. Angalia, kaja kuangalia mabingwa wa nchi. Unaona? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu, Yanga imeshinda lakini yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu. Wametoka jana amenuna hapa. Lakini unaona siku ya leo Faisali ameweza kushinda. Unaona hata yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu. Yaani hapa penyewe mwili Simba, roho Yanga. Amini usiamini hilo. Unanisikia sijui ninachokwambia? Umeona? Kwa siku ya leo huyu Ruvu Shooting, unajua ni mara ya kwanza ile, unajua nimemnywesha ule uji, yale hii ya kisasa. Hii ya sasa unavomnywesha mtoto uji, unamnywesha, unamwashia TV, unamwekea katuni au unachukua na mdomo unamwekea pale ili aweze kunywa uji. Ila sasa ukimwona mtoto ule bado mbishi hata ingawa umemwekea katuni, unamwekea ile kizamani, unamnywesha kizamani, unamziba pua afu unamwambia chagua mwenyewe. Chagua kunywa uji ama kufa. Chagua mwenyewe. Ruvu Shooting mwenyewe kainama, kachama mdomo, kanywa uji. Kwa hiyo sasa kwenye mambo ya point nimeshindwa kumpapatua huyu alipokuwa ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Nimemwacha endelee kuning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Nimemweka mpaka tarehe 23, kwamba tarehe 23 sasa nakuja namwambia dogo, yale mapigo na kupigaga yale na mlakachua. Tarehe 23 na mambo mawili, nampiga pale, namtoa kwenye kamba kwa nikia nguo, nampiga na kumfukuza kocha Mgunda. Hiyo amini usiamini.
Wewe 23 23, mbona kwake tu wewe vipi? Mbona umekaa kimya?
Ujue anapiga piga mikelele. Ujue sisi hatuongei sana. Tarehe 23 mimi namfunga. Akinifunga mimi nampa 100,000. Na asubuhi mimi namfuata huyu bwana kwake na nawasha gari. Nawasha gari mimi mwenyewe. Namfuata hadi Kitunda, nitaenda kumchukua nimwambie njoo hapa uwanjani. Njoo uone.